Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Right, na tupata nafasi ya kukutana na Karensimba naye amependeza kama unaweza kumtazama. Karen, mambo?
Poa mzima.
Mzima, umependeza sana.
Asante.
Hivi wewe ukitoka nyumbani ukisikia unaenda kwenye event labda kwenye red carpet, mavazi huwa yanakupa stress labda?
Naangaliaga mavazi ambayo yanaendana na hiyo sehemu unaoenda. Je, vita match? Okay, natakiwa nivae casual, natakiwa nivae gauni, natakiwa nivae nini? Yaani naangaliaga kitu ambacho kita match. Yeah.
Sawa, ni usiku wa Zombe. Ningependa nifahamu ni jinsi gani unamfahamu S2kizzy?
S2kizzy namjua tu ni producer mkubwa, na kitu kingine ambacho mimi ukaribu wangu mimi na yeye ni mshikaji wangu tu. Yaani kawaida, so hivyo yani. Yeah.
Umeshafanya kazi labda au karibu wenu ukoje?
Hapana. Kwa sababu mimi sio mwimbaji. Yeah.
Ila ni washikaji mnaongea na nini?
Tunaongea. Yeah.
Mara mwisho mlikutana wapi labda?
Mara ya kwanza ilikuwa yeye Sinza, I think. Tulikuwa tumepita tu tumekutana. Na hisi ilikuwa ni kwenye juice. Ndio pale tukajuana Karensimba, S2kizzy, okay. Kwa hiyo na leo akaona nina umuhimu wa kuja kwenye shule yake kanialika.
Hii inaweza nikaita ni green carpet kwa sababu chini carpet ni ya green na tumeshazoea kwenye ma red carpet na nini, watu huwa wanakuja na wapenzi wao wameshikana na nini, wewe uko mwenyewe. Shemeji kwa
Shemeji yupo. Amepumzika. Yeah.
wadada mjini sasa hivi nasikia wanasema deal ni kutoka na wababa kwa sababu wanawapa pesa na nini. Ulisha kutoka na mbaba au ushafikia kutoka na mbaba?
Hapana, sasa hiyo hao ni wenyewe, hao ni wadada wa mjini, sio mimi. Yeah. Mimi naangalia na mtu ninayempenda na kama tunaendana, it is okay. Yeah.
Sawa, umefanya kazi za video vixen lakini pia ni mwigizaji mzuri kati ya waigizaji wazuri ambao mimi nawafahamu kibongo bongo. Yes. Kufanya kazi za video vixen kinyuma nyuma kidogo ilikuwa inachukuliwa kama ni watu fulani vichipu na vitu kama hivyo. Wewe kufanya kazi za video vixen au kuwaza kwenye level hizi labda kwamba hawa watu wanachukuliwa chipu, mimi nisifanye vitu hivyo?
Hapana, mara ya kwanza kiukweli ma video vixen ilikuwa nachukuliwa kawaida, yani unaweza ukapewa hata 20,000 ukapewa yani kawaida, lakini sasa hivi imekuwa wameifanya yani kiprofessional, mtu unalipwa, unavalishwa, unafanywa nini. Kwa hiyo at least inatia moyo kwa ambao wanaendelea kufanya, inatia moyo, yeah.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni pesa kiasi gani ushakuingiza kwenye video vixen ukasema okay, kumbe issue inalipa?
Kiukweli na video ambayo nimeifanya vizuri na ambayo nikaona kweli imenilipa kidogo ni I'm Single ile ya Harmonize. Yeah, yes.
Ni pesa kiasi gani iliingia?
Wewe jua ni nzuri.
Ile milioni 5 ambayo Harmonize alikulipa ilikuwa inatosha?
Sasa hiyo ni baina yangu mimi na yeye, wewe.
Okay, sawa, inaonyesha ilikuwa inatosha.
Inatosha, ya, inatosha.
Iliongeza nini ile kwenye career yako?
Mimi kwa kweli iliniongezea. Unajua ile nyimbo ni kubwa, kwa hiyo iliniongezea watu kuendelea kunijua zaidi. Na kingine pia yani kuna namna mimi imeniletea manufaa yani hata kwenye kazi zangu zingine nimezidi kutafuta, imeniletea kazi, yani imeniletea manufaa mengi.
Sawa, ni kazi gani nyingine kubwa ambayo umeifanya au unatarajia kuifanya au umeshaifanya iko ndani unasema ikitoka itakuwa kubwa kuliko ile?
Hapana, mimi sijashoot tena nyimbo, ilikuwa ndio hiyo tu basi. Yeah.
Ukiachana na Harmonize, msanii mkubwa hapa Bongo, msanii gani mwingine ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Natarajia kufanya na wasanii wote, atakaye nihitaji. Iko free.
Na ni pesa kiasi gani unachaji kwa ajili ya kufanya video?
Hapana, sasa hiyo ni baina yangu mimi na wao. Yaani ikitokea tutapanga, tuta arrange hivyo, tutafanya.
Ulisha kudate na wanaume wawili au watatu bila wao mmoja wao kujua?
Sijawahi. Nikiwa na date na mmoja ni huyo huyo.
Ni sifa gani za mwanaume unaziangalia unasema huyu ndo mwanaume ambaye namhitaji?
Cha kwanza naangalia muonekano wake, sawa, unaanzaga. Lakini cha pili naangalia hekima yake, utu wake, kama anafaa sawa.
Utake wenye vitambi au
Wewe vyovyote, lakini nitakuangalia. Kitambi sio sana. Yeah.
Ni kweli kwa mapenzi si pesa?
Mapenzi sio pesa, ila pesa inasaidia. Hauwezi kuishi bila pesa kabisa. Mtalipa kodi na nini? Mtakula nini? Yes.
Pesa anakuja nazo mwanaume au wote mnakuja nazo?
Mnazitafuta wote.
Wale ambao wanasema mwanaume ndo anabidi provide kila kitu kwa mwanamke, wako sawa au wako sawa?
Huo ni utamaduni tu, lakini na ni kwa sababu wanaume nyie mmeumbwa, sisi tumeumbwa kwa mfano wenu nyie, kwa hiyo nyie mnatuhudumia sisi. Kwa hiyo ni jukumu lenu. Yes.
Sawa, ni kuacha uka enjoy.
Okay, thank you. Okay.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.